Mimi ni Reginald Miruko natoka Mwananchi.
Okay, Reginald. Karibu Reginald.
Tushukuru Mungu kwamba haya yote ya BBT yanafanyika kwa sababu rais wetu anayataka. Umesema hapa kwamba anataka hivyo na ameelekeza yafanyike. Sasa kuna miundombinu gani au mikakati gani ambayo imewekwa kwamba asije rais mwingine ambaye ana kipaumbele kingine akaachana nayo? Ukumbuke tulivyokuwa na Kilimo Kwanza, walihubiri sana kwamba pale ndio tumetoka kwenye kilimo, lakini aliyefuata akaja na kipaumbele kingine cha viwanda. Sasa haya atakapokuja mwingine akawa anafikiri mambo mengine itakuwaje?
Jambo jingine kwa hapa tumemaliza, kwa tutakuja huko kumalizia. Asante. Kwanza mimi nikwambie Reginald, mimi siko kwenye position ya kuzungumzia rais atakayekuja atasema nini, simjui atakuja atakayekuja ni nani, si ndio? Na kunatengenezwa na ilani, mimi sio mtengenezaji wa ilani, lakini kitu ambacho naweza nikasema sisi tunapotengeneza program tunatengeneza kitu kinaitwa sustainability. Yaani moja kitu muhimu kabisa unapotengeneza project, aidha unatafuta hela kote, lazima uongeze sustainability. Na sustainability sisi tunawekeza kwenye nini? Sisi tunawekeza kwenye miundombinu. Siamini kama kuna mtu atakuja kuvunja miundombinu usema hataki kilimo. Kilimo ipo, kama program za skimu za kumwagiliaji zipo. Kuna baadhi ya skimu zimeanzishwa hapa zaidi ya miaka 50 na tunaendelea nazo. Kwa hiyo sisi tunachosema kwenye mradi huu tuta create sustainability. Kwanza kuweka miundombinu ambayo ni ya muda mrefu kwa ajili ya kutoa huduma za umwagiliaji. La pili, kujengea watu uwezo, capacity building, extension officers pamoja na wakulima. Once umejenga uwezo, umejenga tu. Hakuna mtu ambaye ataambiwa bwana wewe unafahamu kilimo leo usiende kilimo, usiende kulima. Tukijenga mifumo imara, kwa mfano mwaka huu tunafanya registration of farmers. Na database hii itaendelea kuwa updated. As once the system is there, is there. Kwa sisi tutatengeneza programu ambayo ni endelevu, na sisiongelei regimes, naongelea hata sisi kesho tunaweza tusiwepo, kwamba mwingine aweze kuendelea pale ambapo tumefika kadri sera zitakavyoruhusu kwa wakati husika. Kuhusu figa nimeclarify ni 3,300. Nipashe Salome. Na jambo la tatu nataka kujua category ya wakulima wafugaji. The figure hatuwezi kukupa sasa hivi kwa sababu kuna mfugaji ambaye andiki kama mfugaji, yeye anasema mimi ni mfanya biashara wa sawa. Sasa kujua kwamba kumbe ni mfanya biashara na ana nani ana zizi haijaandikwa wala mfumo hauonyeshi hivyo, lakini tunachofahamu ni kwamba kwa hapa ndani ya nchi vijana tumeshasajili zaidi ya 150. Kuna vijana 137 wanatoka kwenye mikoa mingine yote, na kuna vijana kama 13, 23 hivi. Yes, 13 kama 160 hivi, kama 23 ambao watakuwa kwenye kijiji na mtawaona hapo. Hawa ni wale ambao wanafanya biashara mbalimbali za mazao. Jinsi gani tumewaandaa wafanya biashara? Tumekuwa na vikao mbalimbali. Kwa mfano kwa wenzangu wa mifugo, wao walikuwa na kikao cha siku nzima kwa wafanyabiashara wao wa mifugo, ni jinsi gani opportunities zinaweza kupatikana. Sisi wa kilimo tumefanya vikao zaidi ya 5 na tumewatumia taasisi zetu mbalimbali. Kwa mfano watu wa TAHA wamefanya na watu wa horticulture na watu, kwa sababu sisi tuna umbrella, kuna watu wa TAHA, kuna wale wazalishaji na wasagishaji, tumekuwa tukizitumia kuelimisha wenzetu kuhusu opportunity hizi. Lakini tutaendelea kwa siku hizi zilizobaki kuzungumza na wafanyabiashara hao kupitia vyombo vyenu